Una shaka na Shikalo?
Mimi sina shaka na Shikalo.
Edo, una shaka na Shikalo?
Yeah, kipa mzuri sana.
Hata mkali wa dimba unasemaje?
Yuko vizuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi kwa maana ya magolikipa wa kisasa.
Ana footwork nzuri.
Kwa hiyo Shikalo abaki.
Sasa ni kupambana sasa.
Sasa utomtoe alafu akiumia Metacha.
Abaki apambanie namba yake.
Ndio. Unajua hoja inakuja kwamba yeye ni golikipa wa kigeni, wa kimataifa, lakini mzawa ndo anamyumbisha.
Wa kimataifa.
Hii ndio hoja ambayo inachukua nafasi sana kwamba kwa nini asikamate namba moja yeye.
Lakini narrative mimi huwa sielewagi kabisa yani.
Ndio. Hiyo ndio hoja hiyo.
Hiyo hoja ya mchezaji wa kimataifa kukaa benchi mzaa kucheza kunakuwa na mantiki gani? Guys, hivi vitu tunaviona yani hata sehemu zote duniani. Unaenda pale unamkuta Mwingereza anacheza, Mbrazili yuko benchi.
Yuko benchi.
Sio kwamba yani ukitoka nje ya taifa husika lazima ucheze. No, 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 come on.
Unajua Mbangile, mara nyingi kinachosemwa katika hili ni kina uhusiano mkubwa na umaskini, eh?
Labda hapo.
Kwamba huyu tunamlipia kibali, huyu
Labda uniambie hivyo. Labda uniambie hivyo.
Analipa pesa nyingi mshahara wake.
tunamlipa sijui hivi hivi, lakini kwa sababu za kisoka haina mantiki,
Haina mantiki yoyote.
Haina mantiki.
ila sababu za kimaskini ndani yake.
Hapo sasa ndo utakuwa huo mjadala kwa sababu naonaga watu sana wanajadiliana.
Ah, kisoka haina.
Mchezaji wa kimataifa anawekaje benchi na mzawa?
Kisoka sio lazima bwana. Hapana.
Muda huo huo mashabiki hao hao wanashabikia City, United, Barcelona nini. Ukienda kule unakuta Mspanish kakaa benchi mbele ya Mbrazil ndani ya Barcelona. Lakini hawaoji, wanaona tu ni kawaida.
Hawaji. Ndio maana nasema umaskini ndio unasababisha wakati mwingine.
Mimi nimemwelewa vizuri Legendari na Ambangile, lakini kidogo hapo niweke taswira. Unajua kulikuwa na mambo mengi sana, sijui wachezaji 10 wa kigeni, sijui wapungue mpaka 5, sijui hivi, ambapo hoja inakuja mchezaji wa kigeni anayekuja lazima awe na kiwango cha juu ukilinganisha na huyu mzawa.
Na ilisemwa
Kwa nini?
Sasa
hiyo, na ilisemwa
Sasa
No, kwa
kwamba jamani, tunapoleta hawa wachezaji tena kwanza tuhakikishe wanacheza katika national team zao.
Maulidi Shikalo alivyokuja alikuwa namba 1 Yanga.
Ndio.
Kwa nini tuna concentrate lazima acheze badala ya kumpa credit Metacha kurudi uwanja wa mazoezi na kuweka hadi
na
Na ni kweli, ni
kuchukua ile namba 1?
moja kati ya sababu ya wao kuletwa nchini ni kuleta
kweli, ni kweli.
Ni kufanya hivyo.
changamoto.
Kwa mfano
Sasa wakati msimu unaendelea, huyu mzao amepambana mpaka amempindua mgeni,
Changamoto.
si ajabu asingekuwepo
inawezekana.
Kwa hiyo tuna
Kwani kinachoendelea Simba, ungepanga listi yako kabla msimu hujaanza, Dilunga lazima angekaa nje.
Yes.
Sababu Simba sijui ina Miquissone, ina
Lakini sasa hivi Dilunga anamweka
Anacheza.
Chama,
benchi
Morrison,
ina
Morrison.
Sasa
Kwa hiyo inafika wakati na sisi hawa wazawa tuwasifie
Bwalya,
no, si ndio?
kwamba nao wanapambana.
wamechukua changamoto.
Na hiyo ndo faida, na hiyo ndo faida yake Kitenge. Kwa mfano, si ajabu Shikalo asingekuwepo, labda tusingekuwa na huyu Metacha. Angekuwa labda tu amerelax, anajua nikifanya kosa nitacheza, nikiwa na kiwango kibovu nitacheza, nitacheza, nitacheza. Ama kwa mfano kusingekuwa na Yakubu Mohamed, Daniel Amoah, si ajabu Abdallah huyu leo tusingekuwa tunamuongelea hapa.
kwani swali dogo tu Ambangile, Onyango ana utofauti gani na Ame? Ana utofauti gani na Nyoni? Ana utofauti gani na kina Yondani na kina nani?
Onyango, labda kwa kujibu kwa haraka, Onyango is a well experienced.
Ndio.
Au sasa nikuulize swali
Well.
Ndio.
hilo umeniuliza wewe.
Ndio.
Simba imetaka beki wa kati msimu uliopita hapa nchini, imemkosa Mwamnyeto, ingeenda kwa nani?
Option nyingine.
Kwa haraka haraka.
Unaona hamna kwa haraka haraka,
Wanatafuta.
Unaona kwa haraka haraka
ushawaza.
Sasa hivyo ndio watu wanapokuna kichwa. Sasa hivyo ndio watu wa kamati za usajili na wao wanasema wanasema
Wanapokuna kichwa wanaamua kwenda nje.
kwa sababu nimwambie tu kwenye national team kabla ya Nyoni, partnership ilikuwa ya Bakari Mwamnyeto pamoja na Abdallah Heri,
sasa hapa bwana
Ndio.
ambaye Abdallah Heri yuko Azam, na Bakari Mwamnyeto ambaye tu ametoka Coast kwa mia Yanga, yani hana muda mrefu. Na hiyo sasa unaiona. Baada ya hapo unaanza kuwatafuta mabeki wazuri wa kati. Utakuja labda Idi Mobi, maybe unaanza huko kuwatafuta mabeki wa kati wazawa wa Kitanzania. Huyo Ibrahim Ahmed ndo utamtaja.
Hivi hata sasa hivi nikikwambia niletee mshambuliaji wa kizawa pale Simba.
Yeah.
Maana John Bocco mwenyewe uko Simba.
Sio Simba, sema Tanzania kijumla.
No, maana ukiwa Yanga si utasema namtaka John Bocco.
Ndio, ndio.
Ukiwa Azam utasema namtaka John Bocco. Sasa huko pale Simba unamtaka mshambuliaji hatari mzawa.
Mzao.
Utakavyoona hilo gap lilivyokuwa kubwa kati ya huyo mzawa na John Bocco.
Tafuta mshambuliaji. Yaani wewe kama ukiwa Simba utafuta mshambuliaji mzao.
Na ndio maana utaenda nje utamchukua Mugalu. Kwa sababu huyo Bocco mwenyewe hawa wazawa hawajamfikia.
Yuko wapi mshambuliaji? Yanga number 1 striker sio mzao. Azam number 1 striker sio mzao. Na alikujaga hapa Etienne Ndayiragije alituuliza swali kama hilo. Kipindi kile ukiangalia kwenye listi ya wafungaji unawakuta tu wa kigeni tu.
Sasa hebu utaje hapo mzao mwingine yupi ambaye anafunga magoli hapa nchini? Una struggle.
Hivi kwa mfano ukimtazama Miquissone Chama, kwa haraka haraka unasema hawa kweli ni wachezaji wa kigeni. Hawa kweli wapo nchini wanafanya kazi. Ukimtazama Kagere, yes, unasema hawa kweli wapo nchini wanafanya
Mbona Kagere anakaa benchi mbele ya John Bocco useme?
kazi. Sasa si msimu huu amefunga msimu miwili mfululizo bana.
Sasa hivi kakaa benchi, si ndio maana Shikalo si alianza kuwa namba 1.
Ni mwalimu mwenyewe anaamua tu kwa Kagere. Yaani kwa Kagere ni Steven tu anaamua.
Ngoja, swali hili simple.
Ndio.
Shikalo si alianza kuwa namba 1?
Lakini hakudumu sana.
Si alikuwa namba 1?
Hakuichukua sana. Ilikuwa bado Yanga hawana golikipa namba 1 kwangu mimi.
Okay.
Kwangu mimi alikuwa Yanga bado hawajapata golikipa namba 1.
Mimi namuelewa na nimeshamuelewa.
Ndio.
Nimeshamuelewa coach Ambangile.
Umemwelewaje?
Asante Kwasi yuko wapi?
Nimemuelewa.
Bana.
Amekuuliza mfano mzuri tu kwamba Boko hachezi mbele ya nani? Kagere hachezi mbele ya Boko.
Ndio.
No problem.
No problem, na timu inapata matokeo.
So Shikalo acha akae benchi, sawa eh? Anacheza Metacha, no problem.
Muda mwingine tu hapa
Timu inapata matokeo.
Yeah, timu inapata
Kwa
amesema Kitenge hapa.
matokeo.
hiyo hawa wachezaji wa kigeni wanalipwa vizuri, waje kukaa benchi.
Sio wanalipwa vizuri kwa benchi.
Waje kukaa benchi.
Hoja ukielewa hoja ya Edo.
Hapana, ni hali tu, ni situation tu inatokea katika football.
Wamekuja kuleta changamoto.
Yes.
Sasa hiyo changamoto na vijana wamechangamka.
Na watu wameichukua, wamechangamka.
Mimi
Na ni kweli Kitenge wanatoa changamoto kweli?
nataka kumpa mfano rahisi Mkai.
Sasa
Una mashaka na Shikalo?
Ngoja nimpe mfano rahisi Mkai.
Sina shida naye.
Ngoja nikupe mfano rahisi. Kipindi cha Lishantre na Masudi Juma walikuwa wanamtumia sana Asante Kwasi.
Ndio.
Zimbwe alikuwa anakaa benchi. Alichokifanya Zimbwe hakususa. Alirudi uwanja wa mazoezi na kumwambia mwalimu, ile jezi namba 3 mimi naitaka tena.
Tena iwe yangu yani.
Akaweka hadi yule pale tena. Bila Asante Kwasi, si ajabu Zimbwe tusingekuwa na huyu Zimbwe sasa hivi. Namba 2, kuna kipindi alikuwa anacheza Jian. Kapombe alikuwa amerudishwa kwenye midfield katika mfumo wa 3-5-2. Baadaye Kapombe akasema no no no, mimi ni fullback wa kulia. Alikuja na Zana Kulibali pia. Kapombe kaweka hadi karudi kwenye fullback wa kulia. Tuangalie na impact ya wachezaji. Si ajabu asingekuja, je, tungekuwa tunapata level ya performance ya hao wachezaji wazawa?
Na nimesha
Sawa. Sasa Mwalimu Kashasha anasema, ametuandikia Mwalimu Kashasha anasema in short Morrison amefeli.
Ndio.
Hakuna coach duniani anatumia mchezaji kutoka katika 11 possibles kama homa ya vipindi. Bernard ana matatizo makubwa kisaikolojia. He is extrovert. Ametumia neno hilo.
Shashara.
He is extrovert.
Atakuja kutuambia maana ya hilo neno, atakuja kutuambia hapa mzee wa Kudere.
Mtu anayejua hili neno mzee wa Kudere, kwa sababu ni mtaalamu wa lugha hii,
Mzee wa Kudere. Atakuja.
alikuwa anajua Kiingereza cha
atakuwa mzee wa Kudere extrovert.
alikuwa anajua Kiingereza cha nini? Chloride.
Chloride dioxide.
Hii tunampa yeye hii.
Sasa kwa sababu Bernard ni extrovert anavyosema Mwalimu Kashasha, atakuja hapa mzee wa Kudere atatuambia maana ya hii extrovert.
Atutafsirie bana.
Lakini mwingine ambaye ameniandikia anaitwa Maarufu Muhammad kutoka Mwanza. Yeye anasema mnawasha na Tigo. Je, soka, jogging na michezo mingine ipo Mwanza? Watu tuna hamu sana ya kuona mkiwasha.
Ndio.
Nakumbuka goli ulilofunga Nyamagana Kitenge mwaka 95. Kitenge ukirudia tena, nataka urudie tena ukiwa Wasafi. Bwana Maarufu Muhammad huyo.
Mwaka gani?
Mwaka 95 nilicheza uwanja mkongwe ule.
Ulikuwa na taswa? Ulikuwa na taswa?
Nilikuwa ni walinialika pale Mwanza, nilienda Mwanza afu timu ile ya Mwanza pale wakanialika vijana wa Mwanza wakaniambia bwana chukua namba hii.
Ukakichafua pale.
Mimi nikaweka goli uwanja Nyamagana namba 9 ya mgongo 95 hiyo.
Wakati unavaa jezi namba 9 mgongoni. Maana ile lazima tukumbushane na jezi zilizokuwa zinavaliwa.
95 Mwanza pale. Bwana mwingine ameandika Angelo Mase anasema anachofanya kocha kuwachanganya wachezaji ni sawa tu, maana wote wamesajiliwa kuitumikia Simba na wasipochezeshwa pia tutahoji wao wasitumike. Umeelewa? Sawa.
Kwa hili la Yanga Maulid, unajua muda nako unakimbia.
Unakimbia.
All in all.
Yote kwa yote.
Yote kwa yote. Kuna improvement katika safu ya ushambuliaji ya Yanga na ujio wa Ntiba ambaye jana ameenda kambani mara mbili, pengine ni ahueni kubwa zaidi kwa Mwalimu Kaze mkongwe.
Tusubiri na kuona kwa sababu it was just a friendly match jana
Yeah.
Yes,
Friend match
na
absolutely, absolutely.
na opponent mwenyewe.
ilikuwa mechi dhidi ya timu ya daraja la kwanza, mechi ya kirafiki.
Huwezi kutoa kipimo ukatuambia Ntibanzokiza
Kwa wanaomjua wanasema ataimarisha sana Yanga.
kwa wanaomjua.
Lakini siku zote usajili ni gambling.
Yeah.
Ni bahati nasibu, anaweza
Mimi nilipata taarifa kutoka kwa ndugu yangu Maalim Zingizi, mzee wa Kudere.
Ndio.
Ananiambia yeye Ntibanzokiza ni rafiki yake na anamjua vizuri.
Hey.
Na anachokisema ni mtambo wa magoli kwa mujibu wake. Sijui atakuja hapa atasema, lakini
Niangalia, unajua mimi niliangalia goli alilolifunga lile goli la kwanza.
Bao la akili sana.
Ni goli ambalo la akili sana. Ni striker ameonyesha uwezo mkubwa sana kulifunga ile goli.
Na kwa haraka haraka mimi toka nimfahamu kwenye mechi dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania ya kirafiki, walikwenda kucheza pia kufuzu AFCON dhidi ya Mauritania. Alifunga ugenini goli moja, akafunga tena na magoli mawili akiwa nyumbani, na mechi ya kirafiki dhidi ya Singida amefunga. Kwa hiyo kwa ishara hiyo tu ana muendelezo mzuri.
Ana mwendelezo mzuri.
Ana muendelezo.
Muhimu ni kwamba atafiti vipi.
Je, swali atafiti katika mfumo wa Yanga unacheza ni twins striker au nini?
Yeah, kwa sababu huwa anabadilishaga kazi kutokana na opponent jinsi walivyo. Kwa hiyo inatarajia tujue atakuja kumtumia vipi.
Ila kuna sifa ambayo nasikia nayo ambayo nayo itakuwa ni muhimu wakati mwingine pengine kuliko magoli yake, kuweza kuchezesha timu.
Yeah, ni muhimu sana.
Kupiga pasi za mwisho nini. Yanga wanakosa bado hiyo kitu.
Mtu wa namna hiyo.
Wakina Sapongo wanahangaika sana.
Ujio wake unatishia nafasi ya nani?
Well, narudi pale pale, ujio wake utafanya wachezaji wengine wa raise standard zipande juu. Ukisema kutishia, maana yake mwingine atasema labda niondoke kaja mtu fulani. Hapa ndo unaingia kwenye vichwa vya wachezaji, character. Amekuja mtu unafanyaje?
Kifupi
Utamwambia kocha anataka kuondoka, utamwambia kocha anataka ile jezi.
wakati mwingine nilikuwa naikumbuka Yanga ya msimu uliopita, anatoka mtu anaingia Ipe. Kwa hiyo kwangu mimi wanaifanya Yanga iwe na choices.
Yeah.
Unajua mpira huwezi kuwa na first 11 tu basi
Yeah, haiwezekani.
Huwezi.
nzuri. Kwa hiyo inawezekana kama jana anatoka anaingia Kaseke, yuko vizuri, anakuja anafunga kama Simba walivyo. Yaani mtu anayefanya warm up anakupa matumaini kwamba anakuja kuna nini.
No.
Sasa Yanga walikuwa hawana hiyo. Yaani ukiliangalia benchi lao last season. Na sasa kwa hiyo Igpe ndo anaingia kuja kusaka bao la kusawazisha hapa au ushindi.
Bwana,
Lakini timu ikiwa na utajiri.
Mpaka akawa tegemeo Molinga sasa.
Kumbuka vile vile Haruna amepona. Na nani akija akipona Carlinhos, kwa hiyo labda anatoka Carlinhos anaingia Haruna.
Au tena umewataja ambao wanarudi. Imagine kuna wale ambao walikuwa wapewi nafasi afu sasa hivi wamekuwa ni moto. Mmoja wapo Kaseke pamoja na Yakuba. Umeona Yakuba saizi anatengeneza
Hivyo alikuwa apate nafasi hao.
Kama yule Yakuba gari limewaka yule
nafasi, anafunga.
wametengeneza combination nzuri sana ya Kuba na Kaseke.
Yeah, kwa hiyo kuna options za kutosha. Hapo tutajiongea wide player Tuisila pamoja na Faridi.
Sasa hizo timu unajua ndio timu zinavyotengenezwa, ila sisi bado tumeng'ang'ania namba kwamba anatoka huyu, yani akisajiliwa mchezaji huyu lazima aje kukaa benchi. Hamna mpira huo siku hizi.
Inawezekana.
Hivi Kitenge, subiri kidogo.
Bana ndio.
Hivi nafasi ya Carlinhos anacheza nani kwa Yanga pale kwenye position ambayo anacheza? Kwa haraka haraka wapo wachezaji wangapi?
Carlinhos ni 10.
Okay.
Natarajia labda na Saido pia awe 10.
Ndio.
Haruna sijawahi kumleta kwamba ni 10. Haruna kwangu mimi ni deeper, central zaidi, sio mzuri akicheza goli kalipa mgongo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye labda anaweza akamsaidia namba 10. Kwa hiyo ukisema Renacho namba 10 nitasema Carlinhos labda na Saido au ndio Renacho namba 10.
Okay. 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 Okay.
Wengine wote labda ni wide player, second striker huyo Yakuba ni mshambuliaji wa pili au anaweza akacheza yeye mwenyewe namba 1
Wapi?
Kwa hiyo wewe winga alikuwa unahoji sijui Carlinhos sijui nini na nini, abaki asibaki?
striker.
Carlinhos abaki tu.
Niondoke.
Kwa nini aondoke?
Afanye aondoke, Carlinhos abaki.
Bana Itimana.
Hitimana anaenda Mtibwa.